Ile kazi ambayo tuliahidi wakati wa elections ya 2022 tumeifikisha wapi? Maneno ya barabara, maneno ya maji, maneno ya kuajiri watu, maneno ya upanzi wa miti, maneno ya kahawa, maneno ya majani chai, maneno pia ya fertilizer na maneno ya maji pia. Leo tumekuja takriban ya maafisa wa serikali ya juu 100, karibu 100, na tumekuja hivi kwamba watu waelewe kuwa one, katika hii Mount Kenya tumewakilishwa na kuwa rais wetu ametushikilia sana na ameishikilia sana Mount Kenya.
Iko mitandao tumeleta inaitwa Ardhi Sasa. Sababu ya Ardhi Sasa, digitization, ni ndio kila mtu akitaka kuingia kwa rekodi zako za ardhi, wewe ukiwa na simu hii ma smartphones, utahusishwa, uulizwe ruhusa ya mtu aangalie shamba lako. Kwa hivyo tukiendelea mbele, utakuwa unaangalia record zako from the telephones. Na serikali saa hii pale nimefikisha hiyo kazi, nimepewa ruhusa na cabinet kupata nitafute niwekewe pesa bilioni 35 ndio nchi yote mtandao wetu wa ardhi sasa ufike mashinani kwa maregistries wetu.
It is important to note that drugs and substance use is something we are very keen about. Most of the people who are using the new nicotine products are suffering from respiratory diseases. Some of them even are getting cancer. And this is really, really getting out of hand. It would be important that we speak to our people. It would be important that we join hands with the religious leaders. Let us join hands with the community health promoters, and we preach that it is not good to use drugs.
For the greater people of Kiambu, you know very well last year we did have a project that we wanted to do, a very critical transmission line that connects power from Olkaria through Gilgil with a substation in Thika, Malaa, and to Konza. We did not be able, we were not able to do that because we wanted to do it with Adani, but it's a critical line that we must do. And we are hoping with the privatization and the new infrastructure fund that will be able to give us a seed capital to help us do that line, and that will be able to help Kiambu, the larger Kiambu, the larger Thika, to have.